TV, karibu kwenye kipindi chetu cha Uhondo Michezoni, live kabisa, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa studio za Uhondo Online TV Dodoma, Dar es Salaam, Dodoma Tanzania. Na kimsingi ni kwamba tunakuletea uchambuzi maalum, uchambuzi special kabisa kutokana na kile ambacho kilitokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwenye mechi ya kimataifa kwa maana ya shirikisho, Simba Sports Club dhidi ya
CS Sfaxien kutokea Tunisia.
Yes. Hoja kubwa hapa ni kwamba tuliona namna ambavyo vurugu ilitokea uwanjani, na kimsingi leo mjadala wa leo hapa ni kutokana na yale ambayo yalitokea jana pale uwanjani, kwa maana sasa ya kung'olewa kwa viti, lakini pia vurugu uwanjani. Kuna baadhi ya watu walionekana wakirushana mateke na ngumi, lakini pia tumeona refa ameokolewa pale kwa kimkimki sana. Kwa hiyo Uhondo Michezoni tumeamua kutukuletee uchambuzi kwa kifupi sana, uchambuzi tu maalum kuhusiana na hicho. Je, nini kimetokea? Lakini pia tumeona Simba Sports Club wametoa tamko lao kupitia ukurasa wao wa Instagram, lakini pia waziri mwenye dhamana Profesa Palamagamba Aidan John Muliko Kabudi naye pia ametoa taarifa ambayo mwenzangu atakupitisha kwenye taarifa hiyo. Lakini pia tunasubiri panga ama adhabu kali kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF. Yote hayo tutazungumzia kwa kifupi sana, tuone namna ambavyo hali itakuja. Naitwa Breton Masalu, mwenzangu ni Aidan Jeremiah na hapa ni Uhondo TV. Karibu Dodoma. Aidan, mechi ya jana imemalizika kwa shida sana. Kwa maana ya kama tulivyoona tulimaliza kwa mechi imemalizika kwa vurugu uwanjani. Tatizo hasa lilianzia wapi tatizo? So mimi kwa sijui kitaalamu sana ikoje, lakini najua dakika ziliisha, dakika 90 ziliisha. Referee akaongeza dakika 7. Si ndio? Baada ya dakika 7 kuongeza pale, zikaenda mpaka ikaingia dakika ya 8. Na ni kwa sababu wachezaji wa hiyo timu ya Satisfaction walikuwa wanajiangusha sana mara kwa mara.
CS Sfaxien.
Kwa hiyo kwa busara ya referee mimi ninavyojua, baada ya kuona kwamba ndani ya dakika za nyongeza bado mnafanya mizaha mingi, nadhani ndio maana ikiingia dakika ya 8 na goli ikapatikana dakika ya 9, lakini ndani ya dakika 7 na 8 ya dakika 7 na 8 na 9 yalipatikana baadhi ya kona, nafikiri kona mbili.
Yeah.
Shida ilianzia wapi mpaka vurugu ikaza?
Kwanza mchezo ambao ulikuwa unakutanisha Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mchezo ambao ulipigwa jana kuanzia majira ya saa 10 na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini moja kati ya sababu au tuseme kwamba story ambayo imekuwa viral kwa kiasi kubwa ni kuhusiana na moment ambayo imetokea uwanjani. Dakika kama tunavyofahamu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 97 ilikuwa ni suluhu ya 1-1 baada ya kipindi cha kwanza kutamatika, kwa timu zote kufungana goli 1-1, dakika ambalo CS Sfaxien walifunga dakika ya 3, baadaye Simba wakariakti wakafunga dakika ya 8 kupitia kwa Kibu Denis goli la kwanza. Lakini baada ya kipindi cha kwanza kutamatika, kipindi cha pili kimeanza pia. Kilivyoanza kipindi cha pili mpaka dakika ya 90 mpira unatamatika, mwamuzi anaongeza zaidi dakika 7. Dakika 7 namna ambavyo zimeongezwa, goli limefungwa almost dakika ya 9. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kama factor ambayo watu wengi walikuwa waamini kwamba kile kitu ambacho mwamuzi amekifanya kilikuwa sio sahihi, na especially watu wengi au grupu la watu wengi ambao walikuwa wanaamini kwamba sio kitu sahihi ni mashabiki pamoja na timu kwa ujumla ya CS Sfaxien ambayo ni timu ambayo inatokea kule Tunisia. Goli ambalo limefungwa na Kibu Denis dakika ya 9, kwa mimi naweza nikasema kwamba ni sahihi, japokuwa watu wengi wanasema kwamba sio sahihi kulingana na ile moment ambavyo imetokea, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mpira wa miguu watu wengi wanaamini au wanafahamu au wanajua kwamba zile dakika ambazo maybe mwamuzi anakuwa ameongeza kama ni dakika 5, dakika 6, whatever the case, au dakika 7, kama ikifika dakika 7 ambao mwamuzi ameongeza kama jana, watu wanaamini kwamba mpira unakuwa umeisha. Lakini mwamuzi kitu ambacho anakifanya au kitu ambacho anakitazama kwa engo ya pili, anaangalia ule muda ambao timu zote zilikuwa zinapoteza. Kwa hiyo ule muda anaufidia. Na ndio maana kwenye mpira wa miguu walikuja na kitu kinachosema kwamba kufidia ule muda ambao maybe wapinzani walikuwa wanapoteza au katika pande zote mbili ambavyo walikuwa wanapoteza. Na tunafahamu katika timu ambazo zinatokea ukanda wa UNAF au kaskazini mwa Afrika, maybe unazungumzia Tunisia, Algeria, Egypt, Morocco. Ni timu ambazo asilimia kubwa aga zinapenda sana kupoteza muda kwa kiasi kikubwa, especially wakipata goli au kama wakipata suluhu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa very kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo namna ambavyo mwamuzi ameweza kufidia zile dakika 7 ambazo alikuwa ameongeza mpaka dakika 9 anafunga goli kupitia kwa Kibu Denis, Kwangu mimi siwezi kumlaumu, ni kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira wa miguu, sio hapa Tanzania, sio Afrika, sio Ulaya, ni duniani nzima. Mwamuzi ndo ana matokeo zaidi ya kuweza kusema kwamba hii ni goli au sio goli, au aweze kufidia ule muda ambao watu wengi walikuwa wanajiangusha, wachezaji wa timu pinzani ambavyo walikuwa wanajiangusha. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni sahihi tukio ambalo limetokea, hakuna doubt yoyote.
Kwa hiyo kwa referee kuongeza muda wa ziada baada ya ule muda mwingi kama kutamatika haikuwa shida.
Haikuwa shida hata kidogo. Shida haipo hata kidogo. Yeah.
Okay, na kimsingi ni kwamba ziko dakika 7 unajua. 7 zikatamatika. Kaingia dakika ya 8.
Yeah.
Kwa nini refa kumaliza muda pale pale kwa dakika ya 7 kuisha?
Na ndio maana nakwambia kwamba ukifuatia sheria za mpira wa miguu FIFA,
Kwamba yani refa akiongeza, refa akitoa zile dakika za nyongeza. Kwanza anatoa dakika za nyongeza nani?
anakuwa force official, anawasiliana na refa wa katikati.
Dakika kadhaa.
Yeah.
Kwa zile dakika ambazo za nyongeza zinatoka nje.
Zinatoka nje ili anawasiliana na refa wa ndani.
Refa ana sasa kwa hiyo endapo kama wachezaji watatumia vibaya ule muda ambao umeongezwa, refa wa katikati anayo busara ya kutumia, anayo busara ya kufidia ule muda.
Ya kufidia ule muda ambao ulikuwa unapotea ili ya balance muda.
Sasa hawa jamaa wale, okay, kwa hiyo mali ya goli kapatikana kwa mtindo huu kwamba Simba wamefanya juu chini.
Kwa mtindo huo.
Kwa nini hawa walidhani kama Simba amebebwa?
Ndio maana mwanzo nimesema kwamba ni fitna ambazo asilimia kubwa timu ambazo zinatokea ukanda wa UNAF au ukanda wa Afrika Kaskazini, asilimia kubwa wamekuwa na tabia ya kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo namna ambavyo wanaanzisha mashambulizi ni kitu ambacho kimekuwepo wanakifanya mara kwa mara, sio mchezo wa leo. Kuna mchezo mingi, na ndio maana unawasikia wanafungiwa au wanakatazwa mashabiki wasiingie uwanjani kulingana na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikampongeza refa ambaye amekuwa kwenye ubora katika mchezo wa jana, namna ambavyo muda ule ambao ameuongeza dakika 7. Unaweza mtu akatazama kwamba ni dakika 7 kiuhalisia kwa kuangalia kwa count namba kuanzia 1 dakika ya kwanza mpaka dakika ya 7. Unaweza ukasema yes, ni muda ambao umeshapita kwa kiasi kikubwa. Lakini mwamuzi ndo ana maamuzi sahihi ya kuweza kujua kwamba muda huu ambao ameuongeza inabidi aufidie, kwa sababu kuna moment mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea uwanjani, wachezaji wanajiangusha na wewe ulikuwa unaona, of course ni kitu ambacho kilikuwa hakimake sense. Kwa hiyo hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamlaumu viongozi ambao wanasimamia mpira. Unamzungumzia maybe Dr. Patrick Motsepe ambaye ni rais wa CAF, unamzungumzia Gianni Infantino ambaye ni rais wa FIFA. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamcommand referee kwamba amefanya makosa kwa kitu ambacho kimetokea. Kwangu mimi, to be honest, najua ni kitu ambacho ilikuwa ni sahihi na watu wengi wanaamini kwamba sio sahihi kulingana na ule muda ambao ulikuwa umeshapita. Lakini to be honest ni kitu ambacho kilikuwa sahihi kwa kiasi kikubwa.
Sasa sawa. Kwa hiyo baada ya hapo kanuni za mpira zinasemaje watu kuingia uwanjani na kumshambulia refa? Kwa sababu nadhani vurugu ni kwamba wachezaji na mashabiki lakini na maofisa mbalimbali wa timu ya timu pinzani waliingia uwanjani kwa lengo la kumshambulia refa, si ndio?
Yeah.
Kanuni zinasemaje?
Yeah, ni kwamba ni kweli namna ambavyo tunafahamu kwenye mpira wa miguu, kwa sababu mpira wa miguu umetungwa kwa kanuni, taratibu na sheria. Lakini CS Sfaxien ambayo ni timu inayotokea ligi ya Tunisia, unaweza ukasema kwa kitu ambacho wamekifanya, siwezi kusema kwamba nikawapunga mkono kwa kiasi kubwa. Na sisi wadau wa soka, wachambuzi wa habari za michezo, tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii kulingana na vitu ambavyo vimekuwa vinatokea. Lakini ukija kwenye swali lako ambalo umeniuliza kwamba kanuni zinasemaje au sheria zinasemaje, cha kwanza unaangalia timu ambayo imefanya vurugu katika huo mchezo. Na ukijaribu kuangalia asilimia kubwa wapinzani ambao wameanza kufanya vurugu ni wapinzani wa Simba Sports Club ambao ni CS Sfaxien. Japokuwa na Simba baadaye wamereact kwa kiasi kikubwa. Namna ambavyo timu iliyoanzisha mashambulizi ni ipi? Ni CS Sfaxien, ndio kanuni ambayo inasema timu ambayo imeanzisha mashambulizi. Kama timu imeanzisha mashambulizi, moja kati ya adhabu kubwa ambayo wanaweza kukumbana nayo kwa kiasi kikubwa kutoka kwa CAF na mpira wa miguu duniani ambao tunasema ni FIFA. Cha kwanza wanaweza kapigwa fine, ambao fine sasa huwezi kujua kwamba FIFA anakuja na fine gani au rungu gani. Wanaweza kaja kwenye issue nzima ya transfer banning, kuwakomesha wachezaji walionao wasiweze kusajili wachezaji wengine. Lakini kitu kingine ambacho wanaweza akawacommand au akawaonesha maybe kama sheria kubwa ambayo inaweza ikawagharimu kwa kiasi kubwa ni kuwa limit, kuwawekea limit wasiwe wanaingia uwanjani mashabiki wao. Kwa hiyo kama CS Sfaxien wanakuwa na match maybe au game ya marejeano ambayo inapigwa Januari mwezi wa kwanza, kama sikosei tarehe 5 game ya marejeano, Simba wanaweza wakawa na advantage ya kuweza kuingia uwanjani satisfaction bila kuingiza mashabiki hata mmoja. Hiyo ni faida ambayo Simba wanaweza kaipata, lakini kanuni ambavyo inasema. Lakini faida namba mbili ambayo Simba wanaweza kaipata au kanuni ambayo inaweza ikawafanya watu waweze kuondoka kwenye mchezo ni kuweza kuwapiga ile bani maybe ya kuwalipisha kiasi kikubwa cha fedha kutoka FIFA, namna sheria ambazo zinasema. Lakini kitu kingine ni kuweza kulipa zile gharama zote ambazo zinapaswa kulipa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ni viti vimevunjwa, maybe kama ni viti 256, vyote vinapaswa kutengenezewa ukarabati kwa sababu ndio wenyewe ambao wameanzisha vurugu. Lakini kama kuna instrument yoyote ile au kama kuna kifaa kingine ambacho kilikuwa kinapaswa kutengenezewa ukarabati ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, wanapaswa kulipa kwa kiasi kikubwa.
Lakini ilivyoonekana kama waliong'oa viti sio wale, ni watu wa Simba ndio wameng'oa viti.
Na ndio maana nasema kwamba kuna bani katika sehemu zote mbili. Wote wanaweza kupigwa bani. Sio Satisfaction, sio Simba. Kwa sababu kitu ambacho nakiangalia, yupi ambaye ameanzisha hiyo vurugu? Ni Satisfaction baada ya Simba kufunga goli. Kwa sababu Simba kama amefunga goli
Sasa mashabiki wa Simba kung'oa viti kwa nini sasa?
hasira sasa baada ya hao mashabiki pamoja na viongozi wa timu hiyo pinzani ambao ni Satisfaction kuingia uwanjani na kuanza kumpiga mwamuzi au waamuzi wote kuingia uwanjani.
Mwamuzi hajaguswa, mwamuzi alilindwa vizuri bwana. Mwamuzi alilindwa vizuri.
Lakini uwanjani si wameingia? Kwani wanapaswa kuingia uwanjani? Sheria inasema waingie uwanjani.
Hapa ni kweli hapana.
Sasa si ndio hivyo?
Sasa usiseme kama mtu amepigwa, hajapigwa, usi.
Kwa reaction sasa ilivyokuwa inaenda.
Lakini sasa okay, sasa kwa nini nachokizungumza mimi ni Simba wanapata adhabu mara ngapi? Okay, tuanze kwanza na TFF sasa kwanza. Kwanza kabla TFF, hebu Simba wametoa tamko gani?
Ya, taarifa
Hebu tupate kwanza taarifa ya Simba kwanza kutoka Simba Sports Club kwanza. Wao wamesemaje?
wanasema taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa tarehe 15 Disemba 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani. Licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi na ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la CS Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi ambao tunasema kwamba ni steward pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni polisi kusaidia kuokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukamavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani zinapoanzisha fujo dhidi yetu. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii na tutaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club imeshiriki mara nyingi katika michezo ya kimataifa na kupewa tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya ligi ya Afrika, yani Africa Football League mwaka 2023. Ya, ni taarifa hiyo ambayo Simba wameipost.
Sasa hapo wanajaribu hapo Simba wanajaribu kujiwekea wigo, wanajaribu kujiwekea uzio wa kujitetea, si ndio?
Ya.
Lakini kitaalamu hii na utetezi huu unatosha kuwa nasua kutoka hatiani.
Mimi naweza nikasema kwamba yani wote inabidi wapigwe bani.
Na TFF wanasemaje? Kwa kwanza Mheshimiwa Waziri amesemaje? Mheshimiwa Waziri
Ya, taarifa ya Aidan Palamagamba Kabudi ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, na mwenyewe ameweza kutoa tamko sasa baada ya kuona hii taarifa ambayo imekuwa viral na taarifa ambayo imekuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Niweze kuisoma. Anasema taarifa kwa umma. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kungoa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na klabu ya Sporting Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba Sports Club na kuwashtaki shirikisho la kandanda la Tanzania yani TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi hiyo zilipwe. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam havikubaliki na sio vya kimichezo na kuelekeza katibu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wageni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanangoa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Kabudi Aidan ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo.
Habari za na michezo. Kwa hiyo tayari Simba ameshapewa adhabu tayari. Simba tayari wamesha, wizara serikali tayari imeshawatia hatiani Simba. Kwa maana ya sasa kwa maelekezo haya ya Mheshimiwa Waziri, kwa Katibu Mkuu Bwana Gerson Msigwa kwamba aiandikie TFF barua ya kushtaki Simba ili TFF watoe adhabu stahiki kwa kitendo cha mashabiki kung'oa viti wa jana.
Ya sahi.
Kwa hiyo Simba hiyo ni adhabu tayari, ina maana tutegemee kwamba TFF watatoa adhabu kwa Simba.
Wana ni maagizo yameshatolewa ya.
Obviously, maana hayo ni maagizo ya serikali. Okay, kwa hiyo tuseme kwamba tayari Simba ameshakula adhabu ya kwanza, fidia.
Ya kwanza ya.
CAF ina maana tena wakikutana na rungu la CAF Simba watapata tena inapo kama CAF itawatia hatiani timu zote mbili kwa vurugu za jana, maana ni kwamba Simba kama amekuwa adhabu ya pili.
Adhabu ya pili tena wanaweza kupata.
Na kama FIFA nao wanaweza wakatoa adhabu.
Inawezekana wakatoa adhabu kwa sababu ni mpira wa miguu.
Kwa hiyo kama FIFA tena watatoa adhabu, Simba nao pia lakini hii Simba si mara ya kwanza kung'oa viti uwanjani.
Adhabu tatu.
Kwa nini Simba wako hivi? Sijawahi kusikia Yanga wanafanya hivyo. Kwa nini Simba wako hivi?
Ya Simba kuna dabi ilipigwa 2016-17, ile goli la ambalo lilifungwa na Hamisi Tambwe, goli la mkono kama unaikumbuka. Na Simba walipewa adhabu kwa sababu baada ya ile goli kuingia walipewa adhabu ya baadhi ya mashabiki wao kung'oa viti uwanjani. Ni kitu ambacho kimekuwa kama consistent au mwendelezo kwa kiasi kubwa, namna ambavyo mashabiki wa Simba wanajaribu kureact yale matendo ambayo yanafanyika ndani ya uwanja. Kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa retaliation au revenge, kufanya kama malipizi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki wa Simba wamekuwa wanafanya kama mwendelezo kwa kiasi hicho. Nafikiri hii ni moja kati ya tabia ambayo inaweza ikawafunza au wapigwe bani kwa kiasi kikubwa ili kuweza kuwaelimisha au kutoa kama funzo kwa timu zingine ambazo wanaweza kufanya matukio kama haya kuweza kuyaacha. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kimetokea, Simba imekuwa kama mwendelezo, yani wameona kwamba ni kitu cha kawaida. Baada ya tukio likitokea uwanjani wana react au wanafanya revenge kwa kitu ambacho hakifai kwenye mpira wa miguu. Kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba play fair be positive, yani ile lugha ya kimpira inabidi uitengeneze kwenye fair play, kwa sababu mpira wa miguu tunaamini kwamba ni fair play, mpira ambao unakutanisha watu mbalimbali, mpira ambao unakutanisha taasisi, mpira ambao unakutanisha serikali, viongozi mbalimbali, kanda mbalimbali. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekifanya inaweza ikapelekea hata nchi ya Tanzania mashindano mbalimbali kufungiwa kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunafahamu 2025 Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo inaandaa michuano ya CHAN, lakini 2027 Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambayo inaandaa mashindano ya AFCON kushirikiana na Uganda pamoja na Kenya. Kwa hiyo kwa vitendo kama hivi ambavyo vinaanzia kwenye ligi ya ndani ambayo tunasema kwamba ni CAF Confederation League au CAF Champions League, ni kitu ambacho hakifai kwa mpira wa miguu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo serikali bado wanao jukumu la kuweza kuwapiga bani kwa kiasi kikubwa au kutoa funzo kwa mashabiki wa Simba, kwa klabu ya Simba, ili ikitokea siku nyingine wasiweze kufanya kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, naweza nikaungana na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Profesa Aidan Palamagamba Kabudi kwa kitu ambacho amekifanya. TFF inabidi waweze kutoa bani kwa kiasi kubwa ili hata CAF baadaye wakija kutoa bani wawe wameshalipa kwa hivi vitu ambavyo vimeongolewa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam. Yeah.
Kwa hiyo maanake Simba wana na tabia hii ya kujirudia kwa kung'oa viti, nadhani kama ulivyosema, kwa sababu ni mara ya pili.
Yeah.
Mimi nilitarajia kwamba Simba kwa maana ya kule kung'olewa kwa viti kwa mara ya kwanza, tukio lile la mara ya kwanza, nilitarajia kwamba kwa ile adhabu ilitosha kwamba Simba kujifunza, hasa kwa issue ya jana tena kuona Simba wanang'oa viti uwanjani wakati tayari huko nyuma wana rekodi ya kufanya hivyo na kupewa adhabu.
Yeah. Yeah.
Maana sasa inaonyesha kwamba ni kama nataka kuwa kama beka utamaduni kao Simba, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa hiyo mara nyingi Kumewahi kuwa na, hebu tupate reference kama kuna reference yote, ukiondoa tu swala la kung'oa viti, kumewahi kuwepo na tukio lolote lile la vurugu uwanjani kwa mechi za kimataifa kama hizi? Ukiondoa mechi ya jana ya Simba na hawa watu wa Tunisia, kulikuwa kumesha kutokea na mechi hata kama ni nje ya Dar es Salaam, hata kama ni nje ya Tanzania, nje ya klabu chetu, kunatokea mechi yote ile kimataifa watu kuvamia uwanjani kutokana na jambo kama hili?
Ya, kuna game moja nafikiri ilipigwa msimu jana 2022-2023. Ilikuwa ni Berkane na Zamalek ambapo mashabiki walitaka kureaction kuingia uwanjani. Lakini bahati nzuri ile security ya huo uongozi au ndani ya uwanja walikuwa sababu kwa kiasi kikubwa na kuweza kuwazuia. Lakini matukio yamekuwepo kwenye mwendelezo. Hata nakumbuka kuna game moja ya Manchester City na Chelsea, kuna mashabiki walikuwa wanataka kuingia uwanjani, lakini namna ambavyo unajua kule wenzetu barani Ulaya kuna kitu ambacho wameshapiga hatua au wamejiendeleza kwa kiasi kubwa. Ukijaribu kuangalia security walionao au steward walionao ni moja kati ya kitu ambacho kinawafavor, kinawaongoza kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo si asilimia kubwa mashabiki kuweza kuvunja vitu. Cha kwanza maendeleo kwenye issue nzima ya maendeleo, ile mitambo ambayo inakuwa imefungwa uwanjani, hata mtu ikitokea amefanya vurugu, yule mtu inaweza akapigwa bani na sio timu kwa kiasi kikubwa. Lakini ikitokea katika ukanda wa Afrika maybe asilimia kubwa timu ambayo inaingia kwenye hatiani ya kuweza kulipa kile kitu ambacho kimetokea au kimefanywa na mashabiki, sio mashabiki bali ni timu. Lakini Ulaya hata ikitokea shabiki amefanya vurugu, kulingana na ile mitambo ambayo inakuwa imefungwa ndani ya uwanja, kwa sababu wale wenzetu wamefanya maendeleo kwa kiasi kikubwa, wanaweza wakampiga bani shabiki ambaye amefanya kile kitendo kulingana na ile mitambo ambayo inamnasa. Lakini huku Afrika bado tuporoko au tupo chini kwa kiasi kubwa. Bado tunahitaji jitihada ya kuweza kuongeza kwa kiasi kubwa, kuweza kuleta mitambo mbalimbali ambavyo inanasa matukio ambayo yamekuwa yanatendeka. Kwa mfano kama game ya jana ya Simba dhidi ya CS Sfaxien, kama tukio ambalo limetendeka kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambao wamejaribu kurevenge au kureact kwa kile kitu ambacho kimetokea. Kama light mitambo ingekuwepo kwa asilimia kubwa, basi viongozi wangepata nafasi ya kuweza kutambua au kufahamu yupi ambaye ameweza kutenda ile tukio. Lakini kulingana na ule uchache au ufinyu wa instrument ambazo zinapatikana ndani ya uwanja, inaweza ikawa kama pengo kubwa la kuweza kuwasaidia sasa au kuwasababisha au kuweza kuwapa room kubwa viongozi ambao wanasimamia mpira kina Patrick Motsepe kujua kwamba yupi ambaye ametenda ile tukio. Lakini matukio kama haya yamekuwepo kwa asilimia kubwa, sio Simba, sio CS Sfaxien, hasa hasa kwa timu ambazo zinatokea ule ukanda wa UNAF au kaskazini mwa Afrika, Algeria, Waarabu ambao tunawazungumzia, Egypt, Morocco, wapi Tunisia, wamekuwa wanafanya matukio kama haya. Kwa hiyo sio tukio la jana pekee, matukio yamekuwa yametokea na duniani kwa ujumla, lakini kulingana na facility ambayo imekuwa nayo, na tukasema kwamba ni moja kati ya kitu ambacho wamekuwa wanakifanya na kinawasaidia kwa kiasi kikubwa. Yes.
Sawa, pengine nimekuelewa. Kwa hiyo kwa kumbe si jambo la kigeni katika soka, lakini kimsingi ni kwamba ni jambo ambalo linahitajika kupita busara.
Sio jambo la kigeni, duniani linatokeaga. Yeah.
Kwa upande wa refari, yeye ukitazama kitaalamu, refari hata kumbana na chochote kutoka CAF.
Hapana, hawezi. Hawezi. Yaani hata ukiangalia kwenye sheria za mpira wa miguu duniani, sheria namba 5 ni mwamuzi wa kati, sheria namba 6 ni mwamuzi wa pembeni pamoja na VAR kama zipo, lakini hapa hatuna VAR. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kimetokea, mwamuzi anabebwa na muda ambao ameuongeza, lakini ule muda si unahesabiwa kwamba dakika ambazo zimepotezwa ndani ya kiwanja ni zipi?
Kwa hiyo hizi hoja za kwamba Simba amebebwa ambazo sasa hivi mitaani kwamba Simba jana kabebwa,
Hiyo ni mitandao kwenye kijamii, mashabiki tu wa timu mbalimbali ndio wanazusha hizo taarifa.
lakini jana goli la Simba liko sahihi kabisa.
Alipo sahihi, hamna offside, hamna chochote ambacho kimetendeka.
Awe ni Simba mzee.
Na mimi timu yangu Mtibwa Sugar brother.
Okay. Wewe mtu Kagera, okay.
Mtibwa Sugar ya Morogoro, sio Kagera Sugar, Mtibwa Sugar.
Okay.
Yeah, yeah.
Mtibwa Sugar ni fika Kagera Sugar. Wewe mtu wa Morogoro eh.
Hapana. Mtibwa Sugar timu yangu.
Hebu tuangalie maoni. Kuna kama tumalize na maoni. Tumalize.
Maoni
Kuna sehemu kuna tumalize na maoni ya watazamaji wetu, kwa maana ya
ama maoni hamna maoni, hamna mtu ambaye ametuma maoni.
hakuna mtu ambaye ameweza kutoa comment yote.
Yes, lakini hii ni funzo sasa kwa yeah, hili ni funzo sasa kwa timu za Tanzania, maybe Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans, Azam, kwa sababu kuna timu ambazo zimekuwa zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa.
Ya tumalizie kwa yes, tumalizie kwamba ni yes, yeah.
Unawazungumzia Namungo ambao wameshiriki 2019, unazungumzia maybe Biashara United ambao wameshiriki pia kwenye michuano ya kimataifa. Lakini tunaweza tukasema kwamba Global Icon ambao wamekuwa wanashiriki, au tunasema kwamba Godfather wa mpira wetu Tanzania ni Simba na Yanga, timu mbili ambazo zimekuwa na mwendelezo wa kushiriki. Kwa hiyo bado anao nafasi ya kuweza kujifunza kwa hiyo vitu ambavyo vinakuwa vinatokea. Kwa sababu mashabiki wa mpira siku zote waga wana kazi mbili ya kufanya. Kuna kushabikia na kuzomea, lakini sio kufanya revenge.
Revenge maana yake ni kulipiza kisasi kwa kitu ambacho anakuwa anakifanya uwanjani. Hicho ndio kitu ambacho hakihitaji, kwa sababu mpira wa miguu tunautem kwenye scenario ya fair play. Kama ni fair play, inabidi ushabikie kwa kiasi ambacho unakuwa unakiona kwamba ukishabikia inaweza ikawa fair kwa kiasi kikubwa, lakini inabidi ujue namna gani ambavyo unakuja uwanjani kuweza kuisupport timu yako ndani ya uwanja. Kama tukio la jana la Simba sio jambo geni, wamekuwa kwenye mwendelezo wa kufanya matukio kama hayo. Kwa hiyo bado wanayo nafasi ya kuweza kujifunza, lakini uongozi wa Simba sio Simba peke yake, hata Yanga, kwa sababu wanasema kwamba ukiona mwenzako ananyoa basi zako tia maji. Kama Simba hii bani ikiwa kubwa kwa kiasi kubwa, kuna nafasi kubwa sana Dar es Salaam Young Africans kuweza kujifunza, kwa sababu ni timu mbili ambazo zimekuwa zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, ule mwendelezo ambao wamekuwa nao. Lakini kitu ambacho mimi natamani kiweze kufanyika, kwa sababu mimi ni Mtanzania pia, kama Simba akitolewa adhabu mimi nitafurahi sana kuliko kutotolewa adhabu, hata kama ni FIFA, kama ni CAF, kama ni TFF, kwa sababu ndo wasimamizi wa mpira wa miguu duniani. FIFA Gianni Infantino ambaye ni rais wa FIFA anao nafasi, lakini rais wa CAF wa Afrika ambao tunasema kwamba ni Patrick Dr. Motsepe bado anayo nafasi ya kuweza kushawishi kuendelea kuwapiga bani kwa kiasi kubwa. Kama ni fine, kanuni inasemaje, taratibu inasemaje, sheria inasemaje, wapigwe bani kwa kiasi kikubwa iweze kuwa funzo, kwa sababu akipigwa bani almost kwa mfano kama ni bilioni 3 au bilioni 5, inaweza ikawa funzo, aweza kufanya kitu kama hiki ambacho amekifanya kwa kiasi kubwa, kuweza kuwafundisha sasa timu zingine ambazo zina element au tabia za kufanya matukio kama haya waweze kuzikomesha na waweze kuziacha tabia kama hizi ambazo wamekuwa wanazifanya. Lakini bani kwangu mimi bado naiona Simba anaweza akapewa bani, bado naiona CS Sfaxien wanaweza katoa bani kwa kiasi kikubwa kulingana na kitu ambacho wamekuwa wanakifanya kwa kiasi kikubwa. Yes.
Jana nini kinaendelea sasa hivi hapa Tanzania kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League? Nini kinaendelea
Yeah. Kinachoendelea, ngoja ni story kubwa. Tunafahamu kwamba ni dirisha la usajili ambalo limefunguliwa tarehe 15. Kuna baadhi ya majina ambayo yameshaanza kusajiliwa kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine.
jana?
Wakina Deus Kaseke wanataja kwenda pale Pamba, lakini pia Elie Mpanzu ambaye ni mchezaji ambaye tulikuwa tunasema kwamba ni mchezaji wa Simba lakini bado alikuwa hajaingia kwenye transfer player. Ni kitu ambacho kilikuwepo kwa kiasi kikubwa hicho. Lakini huyu anasema wadau wetu wameweza kutumia jumbe kupitia mtandao wetu wa YouTube UhondoTV. Huyu anasema anaitwa Asmani Omar, anasema wewe hakuna wana Simba waliovunja viti. Sawa, ametuma message hapa, anasema kwamba hakuna wana Simba waliovunja viti, lakini nani hii imetolewa kupitia kwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Ya taarifa anasema kwamba wana Simba ndio walivunja viti, kwa hiyo inabidi wavitengeneze.
Na lakini pia kabla hujaendelea, Muliro naye ametoa statement, amesema viti vingapi jumla?
Ali jumla mpaka sasa hivi ni viti 256 kama sikosei.
Kwa namna kuna viti vingapi? Mle kuna viti vingapi? Unafahamu idadi ya viti vilivyo mle? Kwamba uwanja ule una uwezo wa kuingiza mashabiki wangapi?
Mashabiki ni 60,000. Ila sasa viti sijajua ni viti vingapi ambavyo vinapatikana, kwa sababu viti ni mchanganyiko.
Sawa,
Sasa kuna orange, kuna nini.
tumalizie hapo.
Ya huyu anasema anaitwa Asumani Omar, tena amesema sawa, nimepata ujumbe wake. Sawa, Asumani Omar anasema sawa. Sare Mgemba anasema hongera, mmechambua vizuri sana kuhusu mchezo wa jana. Huyu anasema anaitwa Sali Mgaimale. Huyu anasema anaitwa Ashim Ismail anasema sawa. Enoki Daniel pia na mwenyewe anasema wewe Asumani sawa. Amza Musa pia na mwenyewe ametoa maoni yake anasema ukiona mtu amenenepa macho badala ya mwili, huyo si mzima wa akili. Inawezekana anazungumzia mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wamefanya reaction. Lakini anasema Fortunatus Jackson anasema Simba hatari huyo waziri. Sawa, nimekupata. Alikuwa anagusia kila kitu ambacho amekisema waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo maoni ya wadau ni mengi kwa kiasi kubwa, wamejaribu kutuma maoni yao, lakini asilimia kubwa unaona kwamba wadau wana hasira kwa kitu ambacho kimetokea, sio mashabiki wa Simba, sio mashabiki wa Yanga.
Kwa nini Yanga wameonekana kukasirika sana na kwa sababu ukifuatilia utaona hata kwenye mitandao ya kijamii utaona kwamba baadhi ya watu hasa mashabiki wa Yanga hata mitaani pia mashabiki wa Yanga ndio wameonekana kuchukizwa sana jambo hili. Wameonekana ndio kuwa viral zaidi. Unadhani kwa nini?
Unajua
Ni kama ushabiki wetu, kwamba utani wetu wa ndani kwa ndani ndio unaenda mpaka nje ya mipaka.
inawezekana kwa sababu ni mpira wa miguu, na ndio maana tunasema kwamba halisi ya utani wa jadi ndio hii sasa. Wanasema kwa mfano kama Simba wakifanya vibaya, Yanga wanafurahi, lakini Yanga kama kuna tukio ambalo linawahusu Simba wanafurahi. Kwa hiyo ndio utani wa jadi. Lakini namna ambavyo tukio limetokea kwangu mimi, unaona asilimia kubwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanafurahishwa na kile kitu ambacho kimetokea. Na imaanisha kwenye issue nzima ya kupigwa bani, kama ni FIFA au kama ni CAF wakipiga Simba bani, basi Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakafurahishwa na kile kitu ambacho kimetokea, lakini wanakasirika kulingana na matukio ambayo yamekuwa mwendelezo. Kwa sababu 2016 17 goli la Tambwe, Simba walifanya vurugu ya kungoa viti ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. 2024 kwenye kombe la shirikisho mchezo wa jana dhidi ya CS Sfaxien kutokea pale Tunisia, Simba pia wamefanya vurugu. Kwa hiyo unaona kwamba Dar es Salaam Young Africans wameendelea.
Simba hajafanya. Vurugu imefanywa na wale.
Lakini taarifa zinasema hivyo ya waziri wa utamaduni sanaa na michezo.
So ukiona mechi jana ya pia kuna mechi nyingine ya ligi kuu
Ya kwenye kimataifa
jana, no jana hapa NBC.
NBC ligi kuu ilikuwepo juzi game ya Namungo jana, si
Jana palikuwa na JK nini kule kwenye uwanja ule wa Mbweni kule, ni wapi uwanja kule nadhani ule wa Meja Jenerali nani ule?
Isamuyo Mbweni Dar es Salaam au Meja Jenerali, si ndio huo Isamuyo pale Jemedari na Dar es Salaam pale.
Yeah.
Asijaicheck hiyo game
Hapo lakini kulikuwa na mechi jana pale.
ya, kwa sababu asilimia kubwa tulikuwa tunacheki game za ya Simba pamoja na, kwa sababu ndo
Dabi jana ilikuwaje? Dabi jana ilikuwaje? Dabi ya Man City na Man U. Na alipigwa.
2-1 Manchester United baada ya kutanguliwa kipindi cha kwanza, lakini baadaye wakasawazisha magoli 2-1. Goli la kwanza ambalo limetokea kwenye reaction ya penalty, Madi ambaye aliangushwa ndani ya box, lakini pia Bruno Fernandes ambaye ni Mportugal Mreno, rafiki yake na Cristiano Ronaldo, ameweza kuwafungia Manchester United goli la kwanza, lakini goli la pili pia limeweza kufungwa na Amadi ambaye ni mchezaji wa Manchester United. Lakini kuna jumbe za watazamaji ni nyingi hapa, niweze kupita nazo chapu chapu. Anasema anaitwa Enoch Daniel anasema au Simba walipe tu. Kwa hiyo huyu inawezekana ni sijajua ni shabiki wa timu gani, kama ni Simba au Azam au Yanga. Amesema Simba inabidi walipe. Kwa hiyo ni yeah.
Endelea na maoni ya mashabiki, tumalizie hapo tu kwa nafasi hiyo.
Huyu anasema anaitwa Mohamed Ango, anasema Waarabu hawajapenda kupoteza, ila hata Yanga nao sijajua sawa. Tunasema ni mpira miguu. Anasema anaitwa Ibrahim Edward, anasema kaka zangu Simba hatuchezi nao mechi ya marudiano ne enda wametumwa na nchi fulani. Sijajua anamaanisha nini. Sawa. Anasema anaitwa Emmanuel Chapa, amesema poa sawa. Anasema anaitwa Asman Abdalla, anasema nimekerwa na kitendo cha DJ Sinyorita badala ya kusaidia kukemea mashabiki waliokuwa waking'oa, yeye alikuwa akiendelea kupiga mziki na kucheza mwenyewe, pengine uharibifu usingekuwa mkubwa vile. Na hii clip imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii kama umeiona, ya DJ Sinyorita, namna ambavyo alikuwa anajaribu kucheza uwanjani huku mchezo unaendelea, lakini reaction ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini DJ Sinyorita alikuwa na jopo lake wanajaribu kuna nini.
Ni kila mtu na eneo lake la uwajibikaji, wala mimi siwezi kucomment chochote katika hilo.
Shabiki mkubwa wa Simba huyo Sinyorita.
Yes.
Huyo anasema anaitwa Enoch Daniel, anasema sisi tunaumia, kwa nini wanavunja viti wao kila wakati? Inawezekana shabiki wa Yanga anajaribu kugusia kile kitu ambacho tulikuwa tunakisema cha Simba kwamba kwa kwenye mwendelezo. Haya, anasema anaitwa Mohamed Yango, amerudi kwa mara pili, anasema kwani Yanga hawajawahi kuvunja viti? Ila sawa, nimekuelewa. Yanga hakuna taarifa ambayo ilishawahi kusema kwamba imevunja viti.
Yanga hapana.
Haipo, labda tetesi tu za watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii.
Yanga ya.
Sawa, anasema anaitwa Ali Lembo, anasema sawa, nimepata ujumbe wake. Wadau ni wengi sana, wametuma meseji zao. Yeah.
Kuna kingine?
Kingine ni yeah.
Dirisha la usajili, yes. Dirisha dogo. Hebu tu umesema nini kwamba dalili yametajwa.
Dirisha dogo kuna majina ambayo yameshasajiliwa, kina ya Deus Kaseke anatajwa bado hajawa official kwa sababu bado ni taarifa bado hajawa official, anatajwa kwenda Pamba Jiji.
Tayari yapi hayo? Ameenda wapi?
Lakini pia
Akitokea wapi? Akitokea
Deus Kaseke alikuwa Singida Black Stars, lakini mpaka sasa hivi hakuwa na timu, alikuwa hajajoin na timu.
kwa amesajiliwa, inasemekana kama anaenda Pamba Jiji.
Yeah. Pamba ya. Lakini Kevin Nasho mchezaji ambaye alikuwa anahusishwa kwenda Ismail Africans na mwenyewe bado anataja kwenda Pamba kwa sababu alisafiri kwenda Dar es Salaam kufanya mambo ya transfer, lakini inaonekana mambo hayajakaa sawa. Yusuf Kagoma pia ambaye alikuwa anazungumza kwamba anaweza kaenda upande wa pili, I mean kutoka Simba kwenda Young Africans, jana tumemuona. Kwa hiyo taarifa bado ni official sasa hivi ni mchezaji wa Simba.
Yes, bado yeah.
Lakini kuna mshambuliaji wa kutokea taifa la Uganda Kampala pale anahusishwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans, ni eneo la ushambuliaji kwa sababu anaitwa Fabali, kwa sababu taarifa zimekuwepo. Duba amedrop, Clement Mzize amedrop, Jini Otos Bareke pia na mwenyewe ambaye kusafiri na timu kwenda pale Lubumbashi Kongo, na mwenyewe anataja kwenda Namungo.
Hata chama amedrop.
Yes.
Mbona utaji?
Chama bado. Ya pia na nili Jini Otos Bareke anataja kwenda Namungo. Ya kukiwasha na Juma Ramadhani Mgunda.
Bareke tena na Mungu. Nilisikia ya
Ya, kwa hiyo bado na mwenyewe anataja kwenda Namungo. Ya.
Huyu anasema anaitwa Mohamed Yangu, anasema wale waliovunja viti ni Yanga, walivaa Simba. Vipi Simba tu?
Swala tumeshalifunga, swala la tumeshalifunga hilo. Maana hapo tutakuwa na mjadala mrefu sana usiokuwa na nani, kwa sababu hawa unajua kimsingi sisi pia Uhondo Online TV tuungane na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri mwenye dhamana Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kulaani vikali sana kitendo cha kung'oa viti, kwa sababu unajua serikali namna ambavyo imekuwa ikitumia gharama nyingi na kubwa zaidi kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unakarabatiwa, kwa maana ndio sura ya uwanja wa kimchezo kwa hapa Tanzania, lakini pia ni uwanja pekee bora kwa upande wa Afrika Mashariki.
Ujumbe Yeah. Yeah.
Sasa kimsingi kama nilivyokuambia, sisi Uhondo Online TV tuko upande wa serikali kuungana kauli ya Profesa Kabudi ambaye kikweli ni hata sisi tuna yani kwa kweli ni jambo ambalo la kukemea, jambo ambalo ni la si jambo jema sana. Mimi nadhani uongozi kwake Mangungu, Murtaza Mangungu nafikiri ni muda wa kukaa na timu yake, lakini pia na CEO aliyopo, lakini pia na uongozi mzima wa Simba wakae mezani wazungumze na wazungumze na mashabiki kwa namna yote ile, kwa njia yote ile, watoe tamko kwa mashabiki zao, wajaribu kuwatuliza mashabiki, kwa sababu serikali bwana, kwa sababu zile fedha ambazo zinatumika kutengeneza miundombinu ya viwanja ni fedha ambazo pengine zingetumika kununua madawa huko vijijini, kupeleka miundombinu pengine ya vifaa vya mashuleni kule, lakini kwa sababu serikali inacheza huku na huku, ina maana kuwekeza kwenye swala zile la michezo, vile viti ni gharama sana.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo Uhondo Online TV na hasa Uhondo Michezoni tunaungana na kauli ya Profesa Palamagamba Aidan John Mwaluko Kabudi, waziri wa habari, sanaa na michezo, kwa maana ya kukemea na kuwa vikali sana.
Tamaduni. Yeah.
Tunamalizaje?
Akumaliza, tuendelee kuwa na subira kwa kiasi kikubwa. Mchezo ambao inafuata Young Africans wanaweza katoboa.
Lakini hapo sasa tungoje adhabu tu. Mimi na hamu na adhabu ya TFF na hamu na adhabu ya CAF na
Amina amna kuona timu zetu zinaenda hatua ya robo finali.
katika hili nimeumia sana. Yaani hili limeniumiza sana. Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ndivyo tunavyomaliza Uhondo Michezoni. Tulikuwa tunajadili mahususi kabisa mechi ya jana, vurugu na vurumai, fujo na sintofahamu ambao kimsingi ilitokea jana uwanjani. Tuliona baada ya refari kuruhusu hadi dakika ya 9 na Simba wakapata goli, watu kadhani pengine Simba imebebwa. Hivyo tukaona mashabiki na maafisa mbalimbali wa timu hiyo pinzani wakiingia uwanjani na lengo lilikuwa ni kumshambulia refari. Ni pia pongezi sana pia kwa walinzi.
Yeah, wanaitwa steward kwenye lugha za kiufundi.
Tumesahau kuwapongeza walinzi.
Yeah.
Walinzi walikaa upande wa refari na kimsingi refari hajaguswa hata na nzi.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi tupongeze sana security ya pale uwanjani kwa maana ya nani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwenzangu ni Aidan Jeremiah, nyuma ya kamera alisimama Fadhili Komba, mimi naitwa Breton Masalu. Hii ni Online TV, lakini pia usisahau kwamba hapa ni Dodoma.